For the government, sijui kama wata come up with the policies kama ni kama Nditi SACCOS and other bodies zile ziko na uwezo, at least wao wakiwekewa kitu wakati wanakuwa registered, wao wakiulizwa kama ni kwa upande wa sponsorship, wanatenga kitu kidogo cha kuwa kinasaidia watoto kama hawa who are coming from vulnerable families. Otherwise, nafikiri wakifanya namna hiyo, hata sisi as a school tutakuwa tu tukipanga mambo hapo awali, kwa sababu tuko na wanafunzi tunajua wale wana perform, tunaweka hata nini kwa utaratibu, hata mtihani ukitokea inajulikana hawa wamefaulu hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, then hata watoto wenyewe wakisoma watajua wako na hope, kwa sababu hata kama wazazi hawana nguvu, watajua kuna watu wanawangoja na wataenda pahali ambako wanastahili kufika.
I don't have enough money to support him to school. I don't have many things to take him to where he is going. So I am asking for the SACCOs and many other helpers to come and assist us to continue educating these people. As a parent, I am unable to educate him because the school is very far, the school is very costly, and I don't have enough money to support him. So I beg you as the SACCOs to help him and to assist all the students to possess the highmost education.
Tungeomba serikali iangalie, ione imenarrow the gap katikati ya ile mashule makubwa ambayo kila wakati inapewa pesa mingi na yale mashule mengine inaitwa mashule madogo, so that mashule madogo yawe na facilities. Isiwe mtoto wote wanakimbilia mashule makubwa na kuna mashule mengine hapa mashinani lakini hayana facilities. Serikali ione hiyo gap imeondolewa ili mtoto hata akichagua kwenda shule ile kubwa au shule zile ziko mashinani, iwe kila shule iko na facilities zile zote zinahitajika. Na pia wazazi tuwaambie kwamba saa ingine sio vizuri upeleke mtoto yake shule ambayo unajua iko ni mzigo mzito kwako, na mtoto kila wakati ako kwa barabara kuja kutafuta school fees. Tungeomba wazazi, kukiwa hakuna njia ya kuona mtoto amekaa hiyo shule vizuri, peleka mtoto shule ambayo unajua atasoma bila stress au kuwa kila wakati ako kwa barabara.